Mauti, na wengine wako wanapumulia katika mipira, na wengine wako hata chakula ambacho walitamani kukula bado hakijaweza kupita katika midomo yao. Napenda kutumia fursa hii adhimu na maridhawa kupitia mimbari hii takatifu na msikiti huu adhimu, kwanza kabisa kuihusia nafsi yangu, lakini pia kuzihusia nafsi zenu kunako suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tuna imani ya yakini kwamba yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayemuokoa, na yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayemtosheleza pale palipopungua, na yeyote atakayemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayemzidishia. Amma binisbati lkhutbati lyaum, katika upande wa hutuba yetu ya leo tutazungumzia juu ya mfumo wa mahusiano ya kidiplomasia kwa mujibu wa nadharia ya Kiislamu aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tahaddathna fi khutbati al-madi, kama ambavyo tulivyozungumzia katika hutuba iliyopita kwamba umma wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu tumo katika msimu miongoni mwa misimu ambayo kila mmoja anafurahikia kwa kutengeneza kumbukumbu juu ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa na imani na utambuzi fika kupitia sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inathibitisha ala annahu lam yursal illa liikhraji nnasa min dhulumati lkufri ila nuri liman, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutumwa isipokuwa ni kwa ajili ya kuja kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na kuwaingiza katika nuru ya imani na Uislamu. Hakutumwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni kwa ajili ya kuja kuwaongoza watu na kuwasaidia juu ya yale ambayo yanayohusiana na mfumo wa maisha yao hapa duniani na kesho akhera. Idhan hinama nahtafilu bimaulidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati tunaposherehekea tunakusanyika katika viwanja mbalimbali kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malengo yetu na shabaha yetu istirjai hadhihi lumma ila tatbiqi as-sunnati an-nabawiyyati sharifa fi hayatina. Lengo letu ni kwa ajili ya kuja kuurejesha umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uweze kuyatekeleza kivitendo mafundisho yake na sunna zake ambazo alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad thabata fil hadith, imethibiti katika hadithi, miongoni mwa hadithi zake alizozizungumza kama sehemu yake ya wasia katika umma huu, wakati akiwa amesimama katika viwanja vya Arafa katika hija alizohiji. Hii ilikuwa ni hija ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maneno aliyoyazungumza akiwahusia umma wake, masahaba zake na wale ambao sio masahaba zake, bali ambao watakaokuja kumwamini baada ya kuwa yeye ameondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia mambo mawili. Aliwaambia, inni taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di abada, kwamba mimi nimekuachieni mambo mazito makuu mawili, laiti kama mambo haya mtashikamana nayo baada ya kuwa nimeondoka, lan tadhillu ba'di abada, hamtoweza kupotea baada yangu milele. Jambo la kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu gani ambacho huwa al-Qur'anul Karim, ni Qur'ani tukufu, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo tumeyahifadhi katika vifua vyetu, maneno ambayo tunayasema katika kila sala, maneno ambayo haipiti sekunde wala dakika wala saa isipokuwa maneno hayo yakasomwa ndani ya vifua vya Waislamu au nje ya vifua visivyokuwa vya Waislamu. Wa hiya dusturu hadhihi lumma, ndiyo katiba ya umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitabu hiki laiti kama mtakifuata na kuyatekeleza yale yaliyomo ndani ya kitabu hiki, lan tadhillu ba'di abada, hamuwezi kupotea baada yangu milele. Na jambo la pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anauhusia umma huu, laiti kama tutalifuata jambo hilo hatuwezi kupotea baada yake milele. Huwa sunnatu Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni sunna kwa maana ya mafundisho juu ya mfumo wa maisha aliyoishi nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan hinama nahtafilu bimaulidi rasulillah, wakati tunafanya ihtifali kwa ajili ya maulid ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maana yake huwa istirjau hadhihi lumma ila taswiqi manhaji samawi wa manhaji sunnati rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kwa ajili ya kuirejesha umma huu ili kuweza kutabikisha kivitendo na kutekeleza kivitendo manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni maamrisho yake, lakini pia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika mafundisho ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni swala zima la nadharia ya Kiislamu juu ya masala ya kidiplomasia, jambo ambalo limepotea katika jamii za Kiislamu, lakini limepotea kwa Waislamu walio wengi, kuanzia mtu mmoja mmoja mpaka jamii nzima kwa ujumla. Sasa ni yepi mafundisho ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza sisi kama Waislamu, ambayo mafundisho haya yanakuja kututengenezea sisi juu ya nadharia ya mafundisho yake Ya kidiplomasia ili tuweze kutaamali wenyewe kwa wenyewe na kutengeneza mahusiano mema baina yetu sisi kwa sisi Waislamu, lakini pia baina yetu sisi Waislamu na wale ambao sio Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza katika hadithi yake, anasema kwamba ayuha nnas, enyi watu, kila mmoja kwa upande wake, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, kwamba enyi watu, hakikisheni kila mmoja kwa nafasi yake anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote ambapo utakapokuwa, lakini wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na utakapofanya jambo baya hakikisha mara tu baada ya kufanya jambo hili baya na ukajua kwamba umetekeleza jambo baya ambalo liko kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lipo kinyume na mafundisho ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hakikisha unafuatishia jambo jema, ili hili jambo jema lije kuwa ni sababu ya kuyafuta yale mabaya ambayo umeyatanguliza. Lakini wakhaliqin nasa bikhuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Ukija ukachunguza na kutazama na kufanya tafiti juu ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika falsafa ya hadithi hii anazungumza mambo makuu matatu, anatufundisha mambo makuu matatu ambayo kila mmoja miongoni mwetu katika Waislamu anatakiwa akae na afanye tafakuri. Je, yumo ndani ya mambo haya matatu au hayumo? Lakini baada ya kujigundua kwamba haumo katika mambo haya matatu, ujue miongoni mwa majukumu ambayo unayotakiwa kuyaenzi mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwenda kuyajenga upya na kuyatengeneza upya maisha yako katika mfumo wa mambo haya matatu, na yasiwe nje ya mambo haya matatu. Na iwapo kama utajigundua wewe umo ndani ya mambo haya matatu, basi nenda kayafanyie maboresho. Awal shay'in, jambo la kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha na kutuelekeza kwamba katika falsafa ya hadithi hii anatufundisha ni kutengeneza mahusiano mazuri baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ilaqatu ruhiyya baina al-'abd wa rabbih, ni mahusiano ya kidiplomasia ya kiroho baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haithu tasal an